Huu msiba unauma, umegusa. Ndio maana umeona halaiki ya watu iko hapa, watu wafanya biashara kina Isa kaka zangu wote wamefika hapa, watu mashuhuri, kuhakikisha kwamba jinsi gani unavyoweza kuishi na Dida vizuri. Ukizungumzia mimi kwa Dida, kwangu mimi familia. Dida mimi familia. Dida amechonga barabara ya Kumbuka. Kumbuka ametoka mtaani, ametolewa na Dida mtaani kwenye mashindano ya mtaa kwa mtaa. Safari ya Kumbuka kwa mwanahabari imetokana na Dida. Kwa hiyo ukiachana na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwezesha baraka zake, lakini asilimia za mafanikio ya Kumbuka Dida anahusika. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho ukizungumzia hicho, mimi hapa nyumbani tangu marehemu mama yupo, familia, ndio maana umeona mpaka ile leo tuko hapa, hatuna lolala, hakuna mtu ambaye amekaa hapa kuhakikisha kwamba tunajitahidi kulipa hata zile angalau fadhila tu, angalau hata mwenyewe kama kweli uko alipo anaona sema na ndugu zangu walikuwa wakinililia wakinikimbilia siku yangu ambayo nenda kupumzishwa. Kwa hiyo msiba kwetu sote.
Labda kipi ambacho amekiacha sasa kwa katika tasnia yetu hii ya habari, kipi ambacho tulikuwa tunaona sisi tunafaa kujifunza kwa Dida?
Cha kwanza Dida yuko peke yake. Ukimwangalia Dida yuko peke yake. Hata ukiangalia waandishi wa watangazaji wa kike yuko peke yake. Dida amekuwa amekuchukua tuzo nyingi sana za mtangazaji bora wa kike. Mara nyingi kila mwaka anajirudia kwa sababu utashi wake ulikuwa tofauti. Ulikuwa tofauti. Kwa hiyo ni pigo kwetu. Pigo kwetu kwa wanahabari, ameondoka Dida, lakini kitu ambacho alama kubwa, Dida alikuwa ni mtu ambaye anapambana. Alikuwa sio mtu ambaye anakubali kushindwa. Alikuwa anapambana kwa namna moja au namna nyingine kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda nini? Yanakwenda sawa.
Unawaambia nini watangazaji wa kike ambao nao wanafanya kama ambavyo alikuwa anafanya Dida, kwa maana ya kumuenzi Dida?
Hawezi kufanya kama anafanya Dida. Dida alikuwa unique, alikuwa peke yake. Unaona vizuri, Dida alikuwa peke yake. Ndio maana umeona kwamba mtangazaji wa kike ambaye amechukua umaarufu mkubwa ni Dida kwa utashi wake, ila akiingia double D D I A Dida, unaona vizuri eh? Alikuwa na utashi wake fulani hivi. Unaona, na ukimuona maisha, alikuwa na maisha mawili, maisha ya studio na maisha nje. Mimi nimefanya kazi Dida zaidi ya miaka 5 Times FM. Dida watu wanamuona vile ya Mswahili, lakini Dida hajui taarabu hata moja.
Kweli?
Hajui hata moja, na wapeni historia leo. Ila tu anababatiza babatiza. Dida alikuwa mjanja. Lakini hata uingie kwenye gari ya Dida ukumkuta siku ameweka taarabu. Hajui.
Kwa tulikuwa tunamuona akiimba
Hakuna. Mimi nilikuwa miongoni mwa kumpangia playlist. Nampangia playlist hii, utaanza na Bi Mwana Hawa huyu, utafanya nini, utafanya nini. Dida yeye ukimwambia tu wimbo unaitwa fulani, yeye anapanda nao. Unaona vizuri kulingana na wimbo kumwambia. Wimbo unasema labda mpaji ni Mungu. Yeye atapanda nao hivyo. Lakini yeye mwambie kesho akumbuke kuna wimbo mpaji ni Mungu, hajui.
na pengine yale maneno yake sasa, kama unasema alikuwa hajui yale maneno ambayo alikuwa anayatamka na kwenye vipindi, unataka kusema kwamba ni kipaji peke yake au pengine ni kwamba ni nyinyi zile nyimbo mlikuwa mnamsikilizisha kabla?
Talent. Ile ilikuwa ni bonge, ile ilikuwa na talent kubwa sana. Kwa sababu cha kwanza ukiangalia hivyo, ndio maana nikwambia hivi, Dida akisema roho mbaya haijengi. Wimbo kama tu jina roho mbaya haijengi.
Haijengi.
Yeye anazalisha maneno kupitia ule wimbo ndo anatambaa nao. Lakini taarabu alikuwa hajui kabisa kitu ambacho watu wakifahamu. Yeye ukumwambia hip hop na bongo flava hapo sawa, lakini taarabu. Na hata ukiangalia kwenye hata video zake wanapost kwenye page yake, social media zake, huyo kumkuta Dida ika taarabu.
Yeye alikuwa anapenda hip hop.
Kapa hip hop bongo flava. Lakini kwa sababu tumemkalia kwa maana anatatalika, lakini alikuwa muda mwingine anakuuliza wimbo fulani unaitwaje? Ukimtajia yeye ndo anapanda nao. Muda mwingine anamwambia bwana piga wimbo fulani, unaitwaje? Yeye anapanda nao. Hiyo.
Kitu gani cha tofauti?
Dokta, moja kati ya kitu ambacho kimeonyesha tofauti sana kwenye msiba wa Dida ni mastaa, lakini watu tofauti wengi sana kushiriki. Hii inatuma ujumbe gani kwa sisi tulionayo?
Kwanza tuishi vizuri, tuishi kwa kupendana jamani. Dunia si yetu, tumekopeshwa pumzi tuna Allah. Tusiishi usinidhihaki mimi, usinizibie mimi, usiniwekee figisu mimi, usimwekee figisu Kaisa. Allah akishaamua kadari yake kumwachia mwanadamu, ameamua. Kwa hiyo kikubwa zaidi tuishi kwa upendo jamani. Leo Dida ameugua wiki mbili, umauti umemfika. Watoto mnashangaa alikuwa anaumwa, alikuwa anafanya nini? Lakini ndio mjiulize kwamba Mwenyezi Mungu akitaka kukuita muda wowote anakuita na unaitika, huna budi kuitika. Leo tukitegemea kwamba Dida tungemwona anaumwa mwaka, miezi mitano, sita, pia kwa Dida anaumwa. Lakini watu ambao walikuwa karibu walikuwa tunajua Dida anafanya nini? Anaumwa. Unaona vizuri, na kaugua kweli. Hizo wiki mbili lakini kaugua kweli. Laiti kama ungemwona ungesema mtu kaugua miaka miwili. Unaona vizuri. Kwa hiyo maana kikubwa zaidi mimi nachoambia tu, kama una uwezo wa kumfanyia mtu kitu akiwa yuko hai, mfanyie. Kama uko na uwezo wa kumpa mtu maua yake kipindi yuko hai, mpe maua yake. Na kama una uwezo kumfanyia mtu jambo lolote kipindi yuko hai, na kama una uwezo kumfanyia mtu kumfuata, bwana Isa Mbume, nimekufuata umenikosea au nimekukosea, naomba radhi, basi kipindi yuko nini? Yuko hai. Hii ni jambo ambalo sisi tunahusiwa sana. Hata kwenye vitabu vyetu vya dini tunahusiwa sana.
Maneno gani labda pengine ya mwisho ambayo Dida pengine unasema alikuwa anayazungumza au alikuwa anapenda kuzungumza, kwa sababu najua mnakwenda kwenye, mlikuwa mna maandalizi ya Wasafi Festival. Pengine labda alishiriki kwenye Wasafi Festival, labda maandalizi, labda kuna vitu alikuwa anazungumza pengine.
Hakuweza kwa hali ilivyotokea kuweza, lakini kikubwa zaidi alikuwa tayari amesha kuumwa, vidonda vishamwathiri, kwa hata kuzungumza Dida kuweza kuzungumza.
Kumbuka, unadhani kuondoka kwa Dida, kufariki kwa Dida, nadhani itaenda kuzorotesha sasa industry yenu wa sasa kwa nyie ambao mmewazoea kama wazee wa michambo?
Haidanganyiki hilo na wala halifichiki. Dida ametengeneza wigo mkubwa, mashabiki wakubwa, lakini pia Dida alikuwa na uwezo mkubwa. Hususani hata ukiangalia hata baadhi ya watangazaji, kila mtu anatamani kuwa wa Dida. So kwa hiyo hili jambo kusema kwamba limeenda kuzorotesha waandishi wa tasnia ya watangazaji limetetemesha. Ndio umeona media zote ziko hapa leo, watangazaji wote wa kike wako hapa. Kama mjapata bahati ya kuwaona, angalieni, mtaona kibao watangazaji wa kike wengi wapo hapa kuhakikisha kwamba wanamsindikiza mwenzao katika safari nini ya mwisho.
Baadhi ya watu wanasema kwamba katika ofisi ambako akifanya kazi.
Kumbuka, atakupa basha yako, atakupa. Isa, umpe basha yake, kumbuka. Sawa.
Sawa sawa, umesema mtoto wa mama, sawa. Njoo njoo, mwambie hapa hapa bwana. Ametoa hii nini Doto, mwambie basi anipe hapa hapa. Sababu mimi ndo kaka wa marehemu niliyobaki.
Isa, umpe basha yake mdogo wetu, ndo kaka marehemu. Na uje ubadilishe gari sawa ofisini. Hilo gari ulikuwa nao muda mrefu sana.
Sawa sawa. Nimekaa muda mrefu eh.
Uje ubadilishe.
Sawa sawa. Sasa mwambie hapa hapa, mimi namjua huyu.
Anakupa hawezi kidogo.
Hapa hapa anayo hapa wanipe.
Isa, mama gari uyajui.
Jazakallahu khair. Unaona?
Usiulize kutokaje hapa, hakuna mambo ya kuchanja.
Tajiri moja mbili.
Mpe kumbuka.
Mashaallah.
Tumehesabu
Hii ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 na 1 na 2 na 3 na 4 na 5.
Sadaka hiyo. Pole.
150,000 pole.
Ina lillahi ina ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun.
Poleni sana.
Shukrani sana.
Poleni kwa wote. Mungu atakusimamia, kumbuka, atakupa baraka zote.
Na fly. Amina. Amina.
Mwenye usuda itoke pembeni, mwenye kufikiria, mwenye kuwaza, mwenye kuanza kuendesha gari wote tsunami wakute.
Amina. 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 Amina.
Hatano usubiria gari lifike ndo amalize tsunami mkute.
Amina. Amina.
Ndo maisha yetu.
Kakangu umeng'aa?
Kawaida. Tunajua Wazalamu.
Umeng'aa? Kakangu umeng'aa. Lingoka ingo libola ingo. Wafile wanu wasigale wanu,
Longa vinu muyangu sina mbuli.
Nakuona bwiga,
Jampu jampu no position.
Bwiga wakala ditumbo bufu.
Ngashtuka mna kwa biashara ina faida.
Wazalamu unapokutana kuna jambo hapo.
Tunajua. Na ndio tunadumisha mila na utamaduni.
Na ndo matajiri kwanza kwambie sasa hivi. Sio nini, ndo matajiri.
Walipomuona Kumbuka,
Matajiri.
Vitu vingi sana. Kwani ushasikia mcheza karate tajiri? Tangu lini mcheza karate akawa tajiri? Wazalamu tuna utajiri wa maneno, ufalme wa kupendwa na watu.
Sana.
Unaona hapa kote ni sisi tu Wazalamu. Na tuna
Kumbuka, ni kitu gani ambacho unakipenda kwa Doto Magari?
Kwanza ngoja nikupe exclusive ambayo moja Doto tushakutana bwana kwa Shalo dukani.
kwa Shalo miaka 4 ya nyuma.
Doto ndo anaanza kupambana. Nikamwambia Doto ili neno, nikamwambia Doto we Mzalamu. Kuniona akaniambia ukae, nikamwambia Doto muda umsubiri mtu. Sasa hivi ndo muda wako. Na mimi ndo nilimwambia mtu wa kwanza, nikamwambia hivi, Doto unaenda kushika hela kuliko kwenye magari. Unaenda kushika hela kuliko kwenye nini? Kwenye magari.
Ni kweli.
Uko paka mpigie chambuu laki mbili mbili, mpige kelele.
Kelele.
Maana utajiri yeye laki pakitoki vipi paka umsute, umsimange, ufanye nini vizuri. Lakini Doto kupitia hiki kitu umeona? Wewe niambie leo kuna watu walitangulia Doto tulikuta kwenye game, lakini heshima ambayo ameipata Doto sio jambo dogo, jambo kubwa.
Kubwa.
Ndio unaambiwa mtu sio nini? Sio nyao.
Umeona msemo wangu unarudi pale pale. Mganga Mungu mitishamba imani.
Mtu kabisa mtu sio nyao. Kwa hiyo unakuja kuja kwamba amejitafuta na amejipata.
Nimejipata. Na maneno na ya
Na nitegemea Doto kwa maneno haya ungetoa hata 50. Wewe kama wewe kuliko wewe utambue.
Toa ongeza hata 200,000.
Samani, kila mtu na hela zake. Mdogo wangu.
Mimi ndugu yangu leo ni mwendo wa kuokota, kufa kufaana.
Doto Magari, ni kitu gani ambacho unakipenda kwa Dr. Kumbuka? Unatamani leo kuzungumzia?
Mdogo wangu alini appreciate sana. Kaka utafika mbali, vumilia walimwengu.
Kabisa.
Kweli saizi nishajipata nyumbani.
Alikuappreciate au alikuwa appreciate?
Sijui alini appreciate.
Na ni appreciate kweli kweli.
Tena nipiga hadi magoti niko kwa Shalo.
Nipiga nikamwambia chaji moja na pencil kumbuka.
Na pale nienda kutangaza kwa Shalo nimeenda kupewa shati moja. Na pesi moja.
Nikamwambia unaenda kuwa maarufu, utapiga hela.
Lakini sasa hivi nishajipata nyumbani na mlinzi wa gobole. Nikifika hadi mimi naogopa, naambia ngoja bwana, mimi ndo mwenye mji naingia. Hebu fanya hivi gobole lako. Maana sasa iko hivi kwa mshahara wangu. Hadi ananitisha.
Doto madini anayeumiza macho, madini.
Umeona dhahabu. Si unajua. Hapo nadhani mnajua nilikuja kutoka Dubai. Milioni 15. Zimepungua, umri unaenda, zamani nilikuwa najitafuta. Kwa sasa hivi nishajipata, ni ushamba.
Ongeza zingine. Kumbuka anaangalia hela zake zisha.
Haiwezi. Hii hela bwana ya mtu mkubwa bwana, tajiri huyu. Mtu anajenga nyumba, jenga uza milioni 200 nyumba.
Kumbe una akili sana.
Jenga uza milioni 200.
Ushukuru.
Aishi chumba kimoja kadi kwa Mangi.
Anaishi nyumba ambayo imeeleweka, sio kama kituo cha polisi huko ofisi ya mkuu wa kituo huko mahabusu.
Na sasa hivi nishamwambia tumia hela zako, acha. Unaona tulivyokuwa hapo, tumia, acha. Unaona, rudisha afya. Yaani waambie wale watu wakupunguzia adhabu. Lakini hela yake weka mfuko mwingine, yangu usichanganye na
Ya ile inaweza kuondoka.
Jamani, Nishakwambia kumbuka.
Nyamwezi huyu. Tabora hii.
Wewe mtu ajenga uza, angalia kishati chake. Kama wale kishando wa Buguruni.
Hapa kinywa.